Alhamdulillahi alladhi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa qudwatana Muhammadan alladhi bi risalatika hadana wa binuri al-islami anarana, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa ahzabihi ila yaumiddin. Amma ba'd, faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu Waislamu watukufu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni ndugu zangu Waislamu watukufu, pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hawakuwahi Waislamu kuhusiana wasia uliokuwa bora zaidi kuliko kuhusiana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu watukufu, ama tukirudi katika hutuba, kuwa leo katika hutuba yetu tunazungumzia uslubu hayati almuslimi fi mujtami'ihi, uslubu hayati almuslimi fi mujtami'ihi, njia maalumu ya maisha ya Muislamu katika jamii yake. Haya ndiyo mazungumzo yaliyokuwa tunakusudia kuyazungumza katika hotuba yetu. Ndugu zangu Waislamu watukufu, kwa nini mazungumzo haya? Kwa sababu maisha na uhai wa muumini Muislamu ni dini. Waweza ukamuuliza Muislamu kwa kumwambia min aina ta'khudhu dinaka ayuha almuslimun, min aina ta'khudhu dinaka ayuha almuslim, ewe Muislamu wewe, dini yako na sheria na mafunzo unayatoa kutoka wapi? Mafunzo na sheria ya dini ya Uislamu unayatoa kutoka wapi? Jawabu lilokuwa fupi sana ni kuwa ya'khudhu almuslimu dinahu min alkitabi was sunna. Muislamu mtukufu anachukua mafunzo ya dini yake kutoka katika kitabu cha Qur'ani tukufu, kadhalika kutoka katika mafunzo ya sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kadhalika anachukua mafunzo ya dini yake kutoka katika faham za ulama al-ajilla, uelewa na ufahamu wa wanavyuoni wetu wa dini ya Kiislamu. Allah subhanahu wa ta'ala katika hili anazungumza katika Qur'ani kwa kusema, awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitab yutla alayhim, hivi haitoshi kwa Waislamu ya kuwa sisi tumekushushia Muhammad kitabu cha Qur'ani juu yako, kitabu ambacho ndicho wanachosomewa wao.
Hii ni kuonyesha kuwa mafunzo yetu ya Uislamu sisi tunayatoa katika Qur'ani, katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, kadhalika na ufahamu wa wanavyoni wa dini yetu ya Kiislamu. Hili ndilo lilokuwa limetupelekea kiasi cha kuzungumzia uslubu hayati almuslim fi mujtami'i, njia maalumu ya maisha ya Muislamu katika jamii yake. Ndugu zangu Waislamu watukufu, Muislamu kwa ujumla katika maisha yake dini imemtaka ajifunze ukweli, awe yeye ni sadiqun, awe ni mkweli wala asiwe muongo, awe yeye ni nasihun, awe ni mwenye kuwanasihi Waislamu wenzake, awe yeye ni rafiqun binnas, ni rafiki wa watu, awe karibu nao. Kwa sababu mafunzo yakishakuwa yanatoka kwa Allah, yanatoka kwa Mtume, basi tuangalie kuwa haya tuliyokuwa tumetakiwa na dini yetu kuyatekeleza na kuyafuata, je, yanayo dalili yoyote? Kama suala zima la kuwa mtu rafiki na watu. Mtume sallallahu alayhi wasallama, Allah subhanahu wa ta'ala aliwahi kumweleza akasema, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfadhu min hawlika. E Muhammadi, kwa sababu wewe ya ule upole uliokuwa nao, kwa sababu ya rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, umekuwa laini kwa masahaba zako na waumini. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi, na Muhammad, kama ungekuwa wewe ni mtu mwenye tabia mbaya, ni mtu mwenye roho mbaya, lamfadhu min haulika, basi sahaba zako na waumini wote wangekukimbia. Kwa hiyo urafiki wa Muislamu na jamii ni katika jambo ambalo dini yetu ya Uislamu imeliagiza. Kadhalika Muislamu anatakiwa talikul wajhi, awe na uso mkunjufu, yeye pamoja na jamii inayomzunguka, Waislamu wenzake, kadhalika na wanajamii anaoishi nao. Kwani katika maelezo ya mafunzo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuja akatuambia kuwa la tahqiranna min alma'rufi shay'a, enyi Waislamu nyinyi msidharau kamwe jambo jema kwa namna liwavyo, msilidharau jambo jema. Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, walau an talqa akhaka biwajhin taliq, ijapokuwa ni kukutana na Muislamu mwenzako na ndugu yako Muislamu ukiwa na uso mkunjufu. Yani usiwe ni mtu uso wako hauonyeshi furaha kwa Muislamu mwenzako, uso wako hauonyeshi bashasha kwa jamii yako. Haya si katika maisha ya Muislamu na jamii, yale ambayo dini ya Uislamu imemtaka Muislamu awe katika maisha hayo. Lakini vile vile ndugu zangu Waislamu watukufu, Muislamu anatakiwa yajitanibu qaula zur, ajiepushe na maneno ya uzushi, hasa kumzushia Allah subhanahu wa ta'ala, aliftirau ala Allah, kumzushia Mwenyezi Mungu, kumkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu hatakiwi kuwa awe ni mtu mwenye maneno ya uzushi. Ukisoma katika Qur'an, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema, dhalika wa man yu'azzimu hurumatillah fahuwa khairul lahu 'inda rabbih wa uhillat lakumul an'ama illa ma yutla 'alaykum fajtanibu ar-rijsa wajtanibu qawla az-zur. Aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala ni aya iliyokuwa ikiwazungumza Waislamu, ikiwazungumza mahujaji, ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akisema kwamba dhalika, na hilo ambalo tumeliamrisha juu yenu nyinyi mahujaji, ambapo utaona katika aya nyuma analokusudia Allah subhanahu wa ta'ala ni kule kutakwa mahujaji na Allah subhanahu wa ta'ala Waondoe, wasafishe miili yao. Thumma liyaqdhu tafathahum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivyo, kisha na muondoe nyinyi mahujaji kusafisha miili yenu ipate kuwa misafi. Waliyufu nudhurahum, na tekelezeni nadhiri zenu mlizokuwa mmeziweka. Waliyatawafu bilbaiti al-atiq, na kadhalika tufuni nyumba ya kale, nyumba ya Al-Kaaba. Ndio Mungu alivyozungumza maneno haya. Aya iliyofuata akasema dhalika, na hilo aliloliamrisha katika aya hiyo ya nyuma, kuwataka Waislamu wasafishe miili yao wanapokuwa katika ibada ya haji, wanatokwa na jasho, wanapata mavumbi. Kwa hiyo baada ya kumaliza ibada ya haji wanatakiwa wawe wasafi. Kadhalika baada ya kumaliza ibada ya haji watekeleze nadhiri zao walizokuwa wameziweka. Kadhalika baada ya kumaliza ibada ya haji waende waketufu al-Kaaba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman yu'adhimu hurumatillah, na yeyote ambaye atatukuza yale yaliyokuwa yamekalifishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada za hija, fahuwa khairul lahu inda rabbih, basi ni khairi kwake yeye mtu huyo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea katika aya hiyo mpaka akafikia akasema, wajitanibu qawla zur, na wajiepushe na maneno ya uzushi. Kwa hiyo maneno ya uzushi, maneno ya uongo, kama kumzushia Allah Subhanahu wa Ta'ala, si katika maisha ya Kiislamu, maisha aliyotakiwa Muislamu aishi katika maisha hayo. Ndugu zangu Waislamu watukufu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatufahamisha kadhalika katika hadithi kwa kutuhimiza kwa kusema kwamba ala unabbiukum bi akbaril kabair, hivi Waislamu nyinyi niwafahamishe niwajulishe akbari alkabair, madhambi yaliyokuwa makubwa zaidi ya madhambi makubwa. Kulna bala ya Rasulullah, masahaba akasema tufahamishe ewe Mtume Mwenyezi Mungu, ni yapi madhambi yaliyokuwa makubwa zaidi ya madhambi makubwa? Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema al-ishraku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa uququl walidain, na kuwatusi na kuwasimanga wazazi wawili. Wa kana sallallahu alayhi wasallama hina idhin muttakia, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuwa akizungumza mazungumzo haya alikuwa ameegemea sallallahu alayhi wasallama. Fajalasa, Mtume akakaa chini. Faqal, kisha Mtume akaendelea akasema, ala wa qawlu zur wa shahadatu zur, fahamuni enyi Waislamu, madhambi yaliyokuwa makubwa ni maneno ya uzushi, maneno ya uongo, na kushuhudia mtu uongo ukaapia kiapo ambacho si kweli kile unachokiapia, ni miongoni mwa madhambi yaliyokuwa makubwa zaidi ya madhambi makubwa. Famazala yukarriruha, Mtume sallallahu alayhi wasallama akawa anaendelea kuzungumza neno hili la kuwa acheni maneno ya uongo, acheni viapo vya uongo. Hatta qulna, mpaka sisi tukasema laitahu sakata, twatamani Mtume angenyamaza asingeendelea. Maana maneno aliyokuwa akiyazungumza yalikuwa ni maneno yanayotugusa, yalikuwa ni maneno yanayotuchoma. Ndugu zangu Waislamu watukufu, khutba inatufahamisha njia maalumu ya maisha ya Muislamu. Muislamu anatakiwa mara zote awe ni mtu mkweli, yale yaliyokatazwa na dini aachane nayo. Miongoni mwayo ni kuzusha maneno. Tutaona Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ametutaka tuachane na uzushi wa maneno. Kadhalika tutamuona Mtume sallallahu alaihi wasallama na yeye pia ametukataza kuzusha maneno. Ndugu zangu Waislamu watukufu, kadhalika katika mambo ambayo Uislamu unamtaka Muislamu aishi katika mambo hayo, an yukhalita an-nasa wa yasbir ala adhahum, ni Muislamu achanganyike na watu, lakini pia avumilie juu ya maudhi ambayo maudhi hayo ataudhiwa.
Na kuna sababu ya msingi kwa nini avumilie maudhi. Lakini Muislamu unatakiwa na mafunzo ya dini yako ya Kiislamu uwe mstahamilivu, uchanganyikane na Waislamu wenzako. Almuslimu alhaqu alamilu, Muislamu mkweli kabisa, mwenye kufanya matendo, mwenye kufanya amali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anachanganyikana na watu na anasubiri katika maudhi yale ambayo yeye anaudhiwa na watu. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndiyo alohutubiwa na kadhia hiyo ya subra. Muislamu kahutubiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala awe na uvumilivu, awe na subra. Muislamu kahutubiwa na dini yake na mafunzo yake awe ni mwenye kuchanganyikana na watu, avumilie juu ya maudhi mbalimbali ambayo yeye yatamfika. Ndugu zangu Waislamu watukufu, Al-Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala jaa wa qala, amekuja akatueleza katika hadithi iliyotoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema, almu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbir ala adhahum khairun min alladhi la yukhalitu an-nas. Mu'min ambaye anachanganyikana na watu na anasubiri katika maudhi anayoudhiwa na watu, mu'mini huyo ni bora zaidi kuliko yule ambaye la yukhalitu an-nas, hachanganyikani na watu, wala yasbir ala adhahum, wala havumilii juu ya maudhi. Ndugu zangu Waislamu watukufu, tutaona kuwa bado hutuba yetu inatutaka tuwe ni watu tunaoishi katika njia ya maisha ya dini ya Kiislamu. Uislamu ni maisha ya Muislamu kutoka anapoamka asubuhi. Qulubi min al-adha, kuzihifadhi nyoyo za wanadamu wenzako na maudhi. Farujuuha ba'da tanafuri yasuru, kwani kuzirudisha nyoyo za Waislamu wenzako baada ya kuzifanyia udhia na kuwaudhi ni jambo gumu. Kwa hiyo usithubutu kumfanyia maudhi Muislamu mwenzako. Hayo ni katika mambo ambayo Uislamu umetutaka tuishi katika maisha hayo maalumu. Innal quluba idha tanafara udduha mithlu zujajati kasruha la yujbaru. Mara zote nafsi na nyoyo za wanadamu pale mapenzi yanapokuwa yametoka katika zile nyoyo, katika zile nafsi, basi farujuha, basi fahamu ni kama vile mfano wa azujaja, mithlu zujaja, ni kama vile mfano wa chupa, kasruha la yujbraru, chupa ikishavunjwa tu basi fahamu haiwezi kufanya nini? Haiwezi kuungwa tena. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu tukufu, dini yetu takatifu ya Kiislamu inatutaka tuishi katika maisha mazuri, maisha mema, maisha yaliyokuwa bora. Uwe wewe ni Muislamu unachanganyikana na Waislamu wenzako na unavumilia katika udhia mbalimbali unaokufika, lakini pia vile vile uwe ni mtu mkweli, uwe ni mtu rafiki wa watu, lakini pia vile vile uwe ni mtu mwenye uso mkunjufu. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, dhalika wa man yu'azzimu hurumati llah fahuwa khairun lahu 'inda rabbih wa uhillat lakumul an'ama illa ma yutla 'alaykum fajtanibu ar-rijsa minal awthani wajtanibu qawla az-zur. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ibadallahi almuttaqin, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi ta'ala faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislamu watukufu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine tena na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ndugu zangu, na kuhusieni kwa mara ya pili pia naihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tulivyokuwa tumeanza mazungumzo yetu yalikuwa na unwani inayosema uslubu hayati almuslim fi mujtami'ihi, Njia maalumu ya maisha ya Muislamu katika jamii yake. Ndugu zangu Waislamu watukufu, tumehimizwa kuwa tuwe watu wa kweli Waislamu. Tumehimizwa Waislamu tuwe ni watu wenye tabia njema, tuwe ni watu wenye kupendana. Lakini pia tumehimizwa Waislamu tuvumilie katika udhia, katika shida na matatizo mbalimbali. Isiwe mara tu baada ya kuonjwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ukawa wewe ni mwenye kuchukia na kuona kwamba si haki yako maonjo uliokuwa umeonjwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia vile vile ndugu zangu Waislamu watukufu, katika maisha tunaotakiwa na dini yetu ya Kiislamu tuishi, tuwaangalie wema. Masahaba watukufu walikuwa wakiishi vipi, na wale waliokuwa wakiishi nao walikuwa wanaamiliana nao vipi, walikuwa wanatahadhari nini? Kwa mfano tukimwangalia Al-Khalifatu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, Khalifa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, tuambiwa kuwa huyu khalifa siku moja raa mujtamaa an-nas min ba'id muqidina an-nar, kwa mbali mno aliona kundi la watu ambalo lilikuwa lile kundi limewasha moto. Fataqarraba minhum, Sayyidina Umar akawasogelea wale watu. Alivyowasogelea, fanada, kisha akawanadia na kuwaita akasema, ya ahla dhaw, enyi watu mliowasha moto kwa ajili ya kuwamilikia, kwa ajili ya kuwaangazia mwangaza wake. Walam yakul ya ahla an-nar, Sayyidina Umar akuambia enyi watu wa moto, hakuzungumza maneno hayo. Khashyatan min kalimatin an tujarriha, khashyatan an tujarrihahumul kalima. Amezungumza vile Sayyidina Umar, lakini akiwa anaechelea kwamba yale maneno yake yasije yakawajeruhi wale aliyokuwa amewaendea. Ilikuwa yawezekana kuambia ya ahla nar kwa sababu wao ndio waliowasha ule moto, lakini hakuthubutu kuzungumza hivyo ya ahla nar. Akasema ya ahla dhaw, enyi watu mliowasha moto kwa ajili ya mwangaza. Akazungumza maneno hayo, lengo na madhumuni ni khashyatan an tujarrihahumul kalima, asije akazungumza maneno alafu kisha yale maneno yakawaudhi ndugu zake Waislamu wenzake. Kwa hiyo hapo pia tutaona kuwa sisi Waislamu tunafunzwa na dini yetu ya Kiislamu tuwe ni watu hata tunayoyasema pia yawe maneno ambayo yatakuwa yanawaridhisha na wenzetu, tusiseme tu. Na haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuja ameyazungumza kwenye Qur'an pale aliposema kwamba wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudhu wa nal'ab la ta'tadhir kad kafartum ba'da imanikum in na'fu an ta'ifatin nu'adhibu ta'ifa biannahum kanu mujrimin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii alikuwa anawazungumzia wanafiki waliokuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama katika ghazwat Tabuk, katika vita vya Tabuk. Lakini wakawa wamekaa pembeni wale watu, wakazungumza maneno, wakanong'ona maneno, wakasema hivi kweli huyu Muhammad huyu, hivi kweli anaweza akaikomboa miji ya Shamu pamoja na ngome zake zote? Mmoja akasema haihata lahu dhalika, hawezi Muhammad, hawezi hata siku moja kufanya jambo hilo. Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfahamisha juu ya maneno yale waliokuwa wameyasema wale. Ndio Mungu akaja akasema wala in sa'altahum, na ukiwauliza wao kwa yale waliyosema kunong'ona, la yaqulunna, watasema innama kunna nakhudhu wa nal'ab, sisi tulikuwa twacheza tu hapa, ni maneno yameingilia kati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, hivi nyinyi mnamdharau Mungu na mnamdharau mtume wa Mungu na mnadharau aya za Mungu? La ta'tadhiru, basi msitoe dharura hapa leo, hakuna nafasi ya nyinyi kutoa dharura. Qad kafartum ba'da imanikum, nyinyi mmeshakufuru. Wametamka maneno ya kumdharau nani? Ya kumdharau mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo tutaona katika itikadi ya dini ya Kiislamu, sabbullah wa sabbu rasulihi wa sabbu dinihi kufrun. Yeyote ambaye anamtukana Mungu na yeyote ambaye anamtukana wa Mungu, mtume wa Mungu, Na yote ambaye anaitukana dini ya Mungu ni ukafiri huo. Na yote ambaye atafanya makusudi hayo, basi kharaja an millati alislam, amejitoa katika Uislamu. Ndugu zangu Waislamu watukufu, madhumuni na malengo ni sisi Waislamu tuwe ni watu ambao tunaishi katika maisha maalumu yaliyotakiwa na Uislamu katika jamii yetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Hadha wa sallu wa sallim ala imamil mursalin wa qa'idil ghurril muhajjalin. Faqad amarakum Allah ta'ala bis salati was salami alayhi haythu qala azza qailan alima: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in, khususan minhum amiril mu'minina sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amiril mu'minina sayyidina Umar al-Faruq wa amiril mu'minina sayyidina Uthman ibn Affan wa amiril mu'minina sayyidina Ali ibn Abi Talib وعن بقية أصحاب رسول الله أجمعين وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا، أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، واجمع كلمتنا وواحد صفنا وانصرنا على من عادانا. لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.